Nahodha wa Simba Mohamed Hussein Junior Zimbwe anatajwa kuwa kwenye rada za timu mbalimbali nje ya Bongo kutokana na uwezo wake wa kupanda na kushuka akiwa ndani ya uwanja. Zimbwe ni chaguo la kwanza la kocha mkuu Fadlu Davids katika mechi 15 za ligi ambazo Simba imecheza 2024-25, kacheza jumla ya mechi 13 akikomba dakika 900. Umepata hapo, na ni pasi mbili za mabao ametoa Mwamba Zimbwe. Ukiweka kando kutoa pasi mbili hizo za mabao, Zimbwe katupia bao moja. Alikuwa kwenye mchezo dhidi ya Coastal Union uliochezwa uwanja wa KMC Complex, ambapo kwenye mchezo huo alitupia bao moja. Baada ya dakika 90 katika mchezo huo, bao ulisoma Simba 2-2 Coastal Union, ukiwa ni mchezo wa kwanza Simba kugawana pointi 1-1 na wapinzani wao ndani ya msimu wa 2024-25 katika Ligi Kuu Tanzania Bara. Timu ambayo inatajwa kwa ukaribu kumfuatilia mwamba Zimbwe ni Kaizer Chiefs, ambayo ilikuwa ikimfuatilia kwa muda mrefu nyota huyo ambaye yupo ndani ya kikosi cha Simba. Hivi karibuni Zimbwe aliweka wazi kuwa maisha ya mchezaji ni mpira na anaamini kwamba kazi kubwa atafanya kwa kuwa bado anapambana kufikia malengo. Bado mapambano yanaendelea na tunafanya kazi kubwa kuona kwamba tunafanya vizuri. Kikubwa ni utayari, na ikiwa itatokea timu utaratibu ufuatwe, kwa kuwa maisha ya mchezaji ni kucheza. Taarifa zinaeleza kuwa mkataba wa Zimbwe Junior unatarajiwa kugota mwisho msimu utakapofika tamati, ambapo Simba bado hawajaanza mazungumzo kuhusu kuongeza mkataba wake, inaelezwa hivyo. Ukiweka kando Zimbwe Junior ambaye ni legend mwenye uwezo wa kupanda na kushuka, pia beki wa kazi kazi Shomari Kapombe naye mkataba wake unatarajiwa kugota mwisho, huku mwamba Ea Manula yeye akitajwa kwamba huenda kaondoka ndani ya kikosi hicho. It's a boy from Njombe place to be, Lunyamadi Zomliuka.